Hebu kuna mtoto hapa, hebu mpe mtoto. Ana nini tena?
Shikamoo.
Sikizeni basi, kila mtu ataongea. Haya.
CCM oye!
Oye.
Shikamoni. Asante kunipa.
Wazee sikilizeni basi. Ehe.
Mimi nilikuwa nasema hivi. Mimi nauza ndizi. Hii ni biashara yangu. Sisi tuko tunakaa pale kijiji cha Simbo. Mimi mamangu alivimba tumbo, alikuwa anaumwa. Mimi kwa jina langu naitwa Alhaji Yahaya Abdalla. Sisi tulikuwa Waislamu. Nilivyokuwa mama akamshauri aende kwenye kanisa Sayuni hapo Masanga. Sasa hivyo kuwa Mungu akamjalia mama akakuwa anapona kidogo kidogo. Mimi nikakuwa kama hivi naongea, nikakuwa mwadisia mtu. Mtu akanisaidia 4,000. Akasema hii hapa kanunue mboga mle. Mimi lakini nijituma nikafanya biashara.
Ukaenda kununua ndizi uuze?
Nikapata 20,000. Nilipopata sasa tulitoka hapo kwa maombezi tukaenda kupanga. Tukakaa siku nyingi tulikuwa tunadaiwa 20,000 ya kodi ya nyumba. Mama akasema hivi, mtoto wangu, mimi hapa sina hela, unaona mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikasaidia mama hiyo 20,000 akalipa kodi ya nyumba. Sasa nilivyolipa sasa Nazareti kuna watu wananijua. Sasa nikasema mimi hapa nitapata biashara wapi? Nikaenda kuhadisia na wale wamama wa Nazareti, wakasema chukua hii biashara, chukua biashara, ukiuza na wewe ukipata utarudisha hela yako.
Kwa hiyo wewe unauza ndizi ili ufanyeje?
Mimi manake watu wengi wanasema namlisha mama yangu na dogo zangu.
Wewe una wadogo zako wangapi?
Mimi ni wa pili. Mimi dadangu mimi. Tulikuwa tunakaa hapo hapo Masanga. Mama mtu alimtafutia kazi Tabora. Ana miaka 14. Alimtafutia kazi Tabora, amekaa amesharudi huku Kigoma.
Kwa hiyo na wadogo zako wengine?
Ndio.
Na mama anaumwa nini?
No?
Mama anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa tumbo limevimba.
Kwa hatoki ndani.
Sasa hivi Mungu amemjalia amepona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa wewe ndio unafanya biashara afu unamlisha yeye?
Ndio.
Haya, unataka nikusaidie nini?
Mimi kitu nilikuwa ninachosema, mimi unisaidie unisomeshe na umsaidie mama yangu. Hicho kitu ndo nilichotaka.
Aya, njoo. Una miaka mingapi? Haya. Jamani. Aya, acha sisi tumsomeshe, sawa eh? Alafu tutatafuta hapa viongozi waende kwa mama, alafu tutampeleka hospitali mama. Chama kitamgharamikia mama, na wewe utasomeshwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi ndio kaka yako, sawa? Sawa?
Na leo biashara ya ndizi inaishia hapa hapa. Wewe sio maskini kuanzia leo. Na mama tutampa kodi, sawa? Mama yuko wapi? Nyumbani wapi? Wapi?
Masanga.
Masangu.
Ndio.
Masanza. Masanga. Diwani wa kata Masanga yuko wapi? Eh? Ni kwenye hii kata? Unamfahamu mtoto?
Labda mama yake naweza nikawa namfahamu. Kata ya Mwanga Kaskazini imepakana na Gungu na Masanga na mtaa wa Masanga.
Eh? Aya, hebu mpe microphone yule pale.
Mimi naitwa Manase Gervas Ruheta, ni mjumbe wa mtaa wa kata ya Masanga.
Unamfahamu?
Hapana, mtoto simfahamu, lakini nafikiri atakao upande wa juu, maana kata yetu ni kubwa sana. Lakini nafikiri akinielekeza nyumbani nitapafahamu.
Asi tunataka mtu anayejua kwao. Yuko wapi?
Yule pale.
Wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Hamza Musa Maruba, ni katibu wa vijana kata ya Gungu. Kijana huyo namfahamu, ni mkazi wa mtaa wa Masanga. Mamake ni kweli alikuwa mgonjwa wa tumbo limevimba sana, ila na muda sijamuona. Asante.
Kwa hiyo tukikuamini wewe tutakuwa tumekuamini mtu sahihi.
Ndiyo, atafikiwa salama.
Weka microphone, eh?
Hizi ndizi.
Shukishani basi mabango jamani, tufanye jambo moja kwanza. Umenunua shilingi ngapi? Angalia tu kule, kuna watu hawakurekodi.
Hizi ndizi nipo mlipa mama kodi ya nyumba. Sa, watu wananijua Nazareti, nilikopa 10,000 na hizi hapa nilikopa 8,000, juma 10,000 na Ndio.
Nazareti. Ndio ukapata hela ya kununua ndizi.
Ndio.
Alafu kauza ukalipa kodi.
Ndio.
Haya, una eh?
Mimi.
Eh. Hapo akaenda kuharibika tena. Wewe hapa hapa mimi leo nampa mkuu wa wilaya hela yako ya kulipia kodi ya mama ya mwaka mzima. Kesho atafute shule. Tunampa na mama hela ya mtaji, mama anafanya biashara, wewe unaenda shule. Alafu mkuu wa wilaya atakuwa anafuatilia.
Mungu akubariki.
Amina. Na bahati nzuri katibu mkuu wa wenu wa wilaya anamfahamu. Kwa hiyo naomba mchango wangu hapa. Kodi mnalipa shilingi ngapi?
20,000.
Haya. Kwanza hela yenyewe naipata hapa hapa. Mliokaa high table leteni hela. Kukaa sehemu napo kuna gharama yake, si ndio? Leta zote hizi. Amina, amina. Oh, pole pole pole. Asante, asante. Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Yesu anakuona mpaka mfukoni mwako. Asante, asante. Jamani, kukaa high table kuna gharama, leteni hela. Msikae hapo mbele alafu ukikaa high table, asante mwenyekiti. Nyewe watumishi huwa hamna hela za kutoa eh? Za kwetu za rushwa mnapokea, za wananchi hamtoi. Watumishi mliokaa kwenye kimvuli toeni hela. Watumishi mliokaa wote mliokaa kwenye hilo bango hilo, mmekaa kwenye kimvuli mnakula kiyoyozi tu, toeni hela. Wewe usirudishe, leta zote.